Hamadi, tumemaliza pambano. Pambano ilikuwa namna gani?
Pambano ilikuwa sio gumu sana. Nimejiandaa ndani ya wiki 2. Ningekuwa nimejiandaa ndani ya miezi 3 asingenisumbua. Ni wa kawaida sana. Niko muda wote nipo tayari kudiana naye. Yaani muda wote nipo tayari kudiana naye.
Umepoteza kwa majaji wote wawili. Kwa hii kama bondia imekugusaje ama umeichukuliaje?
Yaani imeniuma sana, yani wa kawaida sana ila muda mchache wa kujiandaa. Yani ni wa kawaida, yani nataka ndani ya mwezi au miezi 2 nijiandae, yani tokee fight ya mwezi mmoja au miezi 2. Yule anisumbui na anampiga vizuri tu.
Mpinzani ulimuona bora kwenye engo gani?
Wa kawaida yani kachangamka kwa sababu kajiandaa muda mwingi, ni wa kawaida asumbui. Yani asumbui. Yani fight ndani ya mwezi mmoja mimi asumbui. Naweza hata kuruka kwao Morogoro nikaruka naye vizuri tu.
Au sio?
Yeah.
Unawaambia nini mashabiki zako?
Mashabiki waone vitu vizuri vitakuja. Nimerudi. Mkongwe nimerudi. Yani nikitoka hapa yani gari litapowaka watashangaa.
Shukrani. Edgar Kiduku, umemaliza pambano la raundi 6 na umeibuka na ushindi kwa majaji wote watatu. Pengine siri ya ushindi huu ni nini?
Kwanza kabisa nashukuru kwa kujiandaa vizuri na kupata hii fursa ya big time kupata hii fight kwenye Dar Boxing Derby. Lakini kidogo nilitoka mchezoni kwa sababu mpinzani wa kwanza alikuwa ni Maliki Leo wa Mwanza. Nikaja kubadilishiwa bondia mwingine tena naye akachomoa. Kwa hiyo nimechomolewa mabondia wawili. Huyu nimepewa tu jana, nimepewa tu bondia kwamba nicheze naye. Lakini nikaona sio mbaya kwa kuwa nimetain kupigana na mtu wowote, kwa hiyo nikapambana naye. Lakini bondia kidogo ni mgumu, ni mkongwe sawa, lakini kidogo ni mvumilivu.
Kwenye engo gani mpinzani wako alikuwa bora?
Ni mzuri kwenye defense. Ana gadi kote kote, kwa hata sehemu ya kupiga unakuwa huoni. Yupo vizuri kwenye kujilinda, lakini kwenye kushambulia sio mzuri sana.
Na amedai kuwa yupo tayari hata kwa marudiano, hata kwenu atakufuata Morogoro.
Itakuwa vizuri kwa sababu mimi nipo kwa ajili ya kupambana, itakuwa vizuri. Ndio.
Unaambia nini sasa? Umevuka takriban kilomita kadhaa kufika hapa Dar. Unaambia nini mashabiki zako ambao walikuwa wanakutizama kupitia kwenye runinga?
Kwanza niwashukuru kwa kuwa nimewakilisha vizuri mkoa wa Morogoro, lakini kwa mimi matokeo yangu nilitamani nilimpiga knockout, lakini imeshindikana kwa kuwa bondia ni mzoefu, ni mvumilivu, ikashindikana. Kwa hiyo ushindi ni ushindi wote, namshukuru kwa ushindi niliopata kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo alipanga nipate ushindi, japokuwa mimi nilipanga matokeo yangu nipate ushindi wa knockout, lakini imeshindikana kwa kuwa bondia ni mzoefu, ni mzuri kwenye kujilinda.